Na kwa sababu ya wale wanatusikiza katika mtandao, tunasoma Matthew chapter 13 verse 10 to 15, na tunafundishwa mambo ya imani. Kusikia kunatokana na imani, kuangalia na kuelewa kunatokana na imani. If you don't believe, utaangalia lakini hutaelewa. If you don't believe, utasikiza lakini hutasikia. Bwana Yesu ainuliwe. And in the Luke 2, Anne alitoa unabii wakati mtoto ameleta dedication, ameletwa kwa madhabahu, makuhani wenyewe wamepokea huo mtoto na wamepokea sadaka ya Maria na Yusufu. Anne akatoa unabii kanisa ikiwa imenyamaza, akatoa unabii ile tu ilitolewa masaa mangapi, akathibitisha huyu ndiye alikuwa amengojea. Unaona? Simeoni naye mzee wa madhabahu akamchukua, akamuinua juu, akasema, Bwana, uliniambia sitakufa kabla sijamuona Mwokozi, na nimemuona. Hiyo injili inatosha, Uyahudi mzima uhubiriwe. Lakini unashangaa hapa baadaye wakija kusema, wewe tunakujua mahali unatoka, na hata tunajua mama yako na baba yako, usituletee. Bwana Yesu ainuliwe. Hakuna mtu hapa ana expect mwenzake atumiwe na Mungu kwa njia kubwa. Catherine, saa ngapi? Tunamjua. Eh? Ni yule mtangazaji yule kwa deti. Hizo story wacha kunipea. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio ilifanya wakae na Yesu na wasielewe. Naye akawa akiwaongelesha na mifano. Kwa sababu walikuweko akithibitishwa. Na nabii Ana alikuwa nabii wao wa madhabahu yao. Lakini sababu wanajua mama wa Yesu na wanajua baba wa Yesu, wakaignore. Wakaignore. Bwana Yesu ainuliwe. Na hivi ndivyo tuko na watu wengi sana kanisani ambao washikanishi kile ambacho Mungu anafanya. Jina la Bwana liinuliwe. You need to be very careful. Imani yako itakomaa ikiwa uko na msingi wa kumwamini Kristo. Na hata unabii ukitolewa, because you have Christ in you, utasikia unabii ni wa Mungu na unaongea na mimi. Na kuna mwingine the same time atasikia unabii aseme, Naona sasa, why you have ears to hear, you have eyes to see, because you believe Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza kubaki kanisani lakini hakuna kitu unaelewa because you don't believe. Unajua wakati mwingi nashukuru Mungu sababu huduma yetu hii ni ya kinabii na unabii tunatolewa now and then, lakini mshangao ni kwamba watu wengi huamini unabii saa ile umetimia, lakini saa ile unatolewa wanasikia kama ni story. Jina la Bwana liinuliwe. Wanasikia kama ni story. Na kwa hivyo ni vizuri sana uamini Yesu, ndiposa uelewe wakati vitu vya kiroho vinafanyika, na ndiposa usikie, because usipomwamini hautasikia na hautaelewa, na itafanyika. Kazi ya Mungu bado inafanyika. God is visiting their people even today, but how many people they understand that? Hallelujah. Si kama ushaielewa kitu kimoja, ukilete mhubiri kutoka nje ya Kenya, people they come. People they come in a big number. But let me tell you, if I can tangaza crusade, nitakuwa pale base na crusade ya siku 3, utashangaa. Utashangaa. Bwana Yesu ainuliwe. Because you think that you know me. Okay, you can know me, but you can't know God without believing me. I'm sent. When you believe I'm sent by God, you begin now to hear what God is speaking. Angalia, kuna watu walikuwa hata wamenenwa, wame withdrawiwa kwa huduma, like Eli. Eli was withdrawn by God himself. Lakini Anna was taking Eli As a servant of God, na Ana alienda hapo. Na Eli kweli utamsikia alikuwa hana mambo ya roho. Alimwambia mwanamke, asubuhi yote umeelewa, wachilia kileo. Na yule akamwambia kwa upole, "Hey baba, si kulewa, ni uchungu moyoni." Kama au pole. Basi enenda na Bwana Mungu wa Israeli akutimizie uombalo. Alitendewa ama hakutendewa? Vitu zinaanza kumuvingi na vinaanza kuingiana when you believe.
Mhm.
You can't receive a prophetic word if you don't receive prophet.
Yes.
Nasema hivi, huwezi pokea neno la kinabii kama hujapokea nabii.
Mm.
Na nataka kukuambia mambo yote tunaofanya ni msingi wa imani. Without faith, nothing we are doing. You can just attend of the church because you don't believe. Hallelujah. Unajua kuna mambo ishaitabiriwa hapa, saa ile imetendeka ndio kai, nakumbuka kulikuwa kuna unabii ulikuwa umetolewa kama sasa. Hiyo mtu anastuka na bado hata kesho atadauti tena. Ni nabii wa kweli alitoa hiyo. Sasa hiyo tutaamini tukio. Ametoa mingi tukaona. Haleluya.
Amen.
Wewe mtu wa doubt, hata hicho kidogo uko nacho kinachakuliwa, si ndio nimesema? Na kwa sababu ya wale wanatusikiza katika mtandao, tunasoma Matthew chapter 13 verse 10 to 15, na tunafundishwa mambo ya imani. Kusikia kunatokana na imani, kuangalia na kuelewa kunatokana na imani. If you don't believe, utaangalia lakini hutaelewa. If you don't believe, utasikiza lakini hutasikia. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo nilikuja kufunza hii sababu kuna watu wengi wananiambia, "Pastor, nasoma Biblia sishikanishi." You need to believe that Christ is the sender of that gospel.
Mm.
Ukimwamini Yesu utasoma Biblia na uelewe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Tumemaliza mstari, tuingie mstari wa 14. Anasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Unaona sasa kwa nini hawakuamini? 15 nasema hivi, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Kwa hivyo mtu yote asiyeamini moyo wake ni mzito. Yesu katika kitabu cha Yohana 14 anasema, msibabaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe. Let me read for you. Bila imani utaendelea kubabaika. John 14 verse 1 nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Yesu alijua Wayahudi walikuwa wameamini Mungu na Musa. Haleluya. Mungu na Mungu. Sasa alitaka waamini Mungu na yeye aliyetuma. Kama vile nitakwambia mwamini Yesu na uniamini. Because ni mimi nitatumiwa kuauthorize your next level. Hallelujah.
Amina.
If you don't believe the gospel I'm preaching, you will never understand what God is doing through me. Hallelujah. Na kuna wakati isipokuwa mwaka huu, mwaka jana na mwaka huu naona watu wa hapa Mungu amewakumbuka na wamechukua gospel serious and things they are moving on the right way. But kuna miaka nilikuwa ukitaka kuona muujiza ni wakati wageni wamekuja. Wageni wanakuja wanaona muujiza mkubwa, hata na washirika siku hiyo wanatetemeka, lakini wao wanabaki bila kutendewa. Bwana Yesu ainuliwe. I have come to understand, if you don't believe the gospel and you don't believe the giver of the gospel, ni ngumu sana kuelewa wakati Mungu ananitumia. Lakini ni rahisi sana wewe kuelewa wakati Mungu ananitumia na wakati Mungu ananitumia. Hata wakati umenipigia ukiwa uko na hitaji, Unaweza elewa nimekujibu nikiwa nasaidiwa na Mungu ama nimekujibu nikiwa tu mimi. If you are believer. Tunazungumzia umuhimu wa kuamini. Sawa sawa? Yesu akawaambia verse 2, John 14, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Bwana Yesu ainuliwe. Imani ni kitu muhimu sana, na nimekuambia Yesu aliambia mitume, sababu hii swali mitume walikuwa wameuliza, kwa nini unawaongelesha na mifano? Na alijibu hivi, na waongelesha sababu sitaki washike. Which means Yesu alikuwa ameelewa wamemuignore. Halo? Wamemuignore. Na angalia, kuna step nyingi sana zilifanyika ambazo wangeprove this is Messiah. Ya kwanza nimekuambia ni Luke chapter 2, siku ya dedication. Walikuwepo Nabii Ana akitoa, na Nabii Ana alitoa ushuhuda akasema, alitoa unabii akasema, huyu ndiye Mesihi wa ukoo wa Daudi, na huyu ndiye alikuwa amengojewa, kitoto ndio hiki. Na wote wakashangilia na wakapokea hiyo sadaka. Mshangao ni kwamba walipokea hiyo sadaka. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Huyu ndiye, na wakapokea sadaka. Simeoni akashukuru, na baadaye wakazika Simeoni akapumzika. Hiyo inatosha. Waandishi wangeandika na watumie masinagogi yote ya Wayahudi na wawaambie amezaliwa, lakini hawakuamini. Hata walikuwa wametolewa unabii na nabii Ana miaka mingi, na walikuwa wameamini hiyo unabii, lakini hiyo ya Yesu walipuuza. Na baadaye ndio wanatumana wanamuuliza, wewe ni nani? Haleluya. Tunataka kujua wewe ni nani. Jina Bwana liinuliwe. Ignorance. If you don't believe, nothing will happen to your life. Any movement in spiritual realm, it is under foundation of faith. Have faith. Amini Mungu. Amini Yesu Kristo aliyetupia msalabani. Amini manabii wa Mungu. Amini manabii wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
And I used to tell you that in all churches, for this season, God amesema you are supposed to sit down and listen to the servant of God under God's commanding church. This is where your grace is.
Yes.
If you don't believe, you will spend for nothing.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe. Because preachers, they are many. But at this point, God wants you to understand this is where your blessing is and your connector.
Mm. Yes.
Unajua, by the way, ikiwa umwamini mhubiri, haina haja uende kanisa, sababu hakuna kitu utapata, sababu chochote kinapeanwa kupitia yeye.
Mm. Yeah.
Na hiyo ndio Wayahudi tulikuwa nao kanisani. Walikuwepo Yesu akitabiriwa ni yeye na kitoto ni hiki, na wakaona Maria na Yusufu wakipeana sadaka ya dedication, lakini hawakuamini.
Mm. Mm.
Baadaye wanatumana kusema, na wewe ni nani? Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Tena waliona in the book of John, waliona ubatizo pale Jordan. Haleluya.
Amen.
Waliona na walisikia Yohana akishuhudia, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Haleluya. Lakini baadaye wanasema, who are you? Wewe ni nani? Ignorance. If you don't believe, nothing will happen to your life. There is no need to go to church if you are not a believer. We are here because we are believers. And we are here to believe more. Tuko hapa kumwamini. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alifika mahali akawaambia, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya. Alielewa wanamwamini Mungu na Musa, lakini hawajaelewa season za wokovu zimefika. Sasa anafanya introduction, anamwambia niaminini na mimi, nyumbani kwa baba yangu kuna makao na ninaenda kuandaa sasa hivi.
Na bado haikutosha wamwamini. Haleluya. Tumesha tofautiana na watu hapa, mtu anatolewa unabii na utaenda mahali ama jambo fulani litakutendekea na anazidi kukaa hii dede. Siku ile inatenda sema kai, mimi siamini, si unajua sikuamini wakati huo. Unangojea kuamini lini? Hebu uliza jirani, unangojea kuamini lini? Haleluya. Amini mapema, upokee mapema. Ndio masikio yako ifunguliwe, lazima uamini. Ndio macho yako yafunguliwe uone kile Mungu anafanya, lazima uamini. You want to begin to see, believe. You want to begin to hear, believe. Haleluya. Unajua kuna mahali waliangalia wakaona, huyu ndio mnasema ni Masia na anakula na watenda dhambi. Basi. Unajua kila hata mhubiri ako na weaknesses. Weakness ya Yesu ilikuwa kukula na wenye dhambi. Angalia, kahaba anampangusa miguu. Angekuwa huyu ndiyo nabii yule tunangojea, angeruhusu kahaba ampanguse miguu, ampake mafuta. Unaona? Bwana Yesu ainuliwe. Mimi umetembea na mimi na unapata nakula sana ama sikuli. Unajua lazima uone negative. Ni rahisi sana ukiwa ni shetani, ni ngumu sana kuona kitu kizuri, utaona kile kibaya. Hallelujah. You're supposed to believe. Kuna vitu mingi in fact tuna judge which is not true. Una judge. Eh? Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo unaweza sema huyo pastor anakulanga hivyo, huyo siamini ameitwa. Weka, usiamini ameitwa. Lakini kuna wengine wanaamini.
Amen. Amen.
Mama alikuwa ametoka damu miaka 12, yeye aliamini huye ndio. Akaangalia watu wamefika kwa Yesu wamestareheka, hawataki kusuluhisha shida yao, akasema mimi na nyinyi. Akapenya, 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 akatokea nyuma yake, akagusa pindi nafasi yake, akapona. Na kuna wagonjwa walikuwa wamesimama hapo, lakini sababu hawana imani na Yesu hawakupokea. Inategemea imani yako, your worship, your next level inategemea imani. Na mtu yote ambaye ameamini anafunguliwa masikio kusikia na kuelewa. Mtu yote ameamini anafunguliwa macho, anaona na anafahamu.
Amen.
Kwa hivyo ukitembea na mtu ambaye amefunguliwa, atakwambia mambo ushangae. Mwambie, unajua mimi nahisi kana kwamba Mungu anafanya, anasema hivi. Ambia jirani kuwa na imani. Mwambie muamini Yesu. Muamini nabii wake. Amini manabii wa Bwana. Amini ujumbe wa Bwana. We are so rich in this altar, but few of us, they are eating well.
Amen.
The rest, they are just there because they don't believe. Hallelujah. Kuna watu hawako tayari kuona siku hata moja Meri ukitumiwa. Na hata ukitumiwa hata pokea ujumbe. Hallelujah. Unaona Waisraeli walisema Sauli alipokutana na Samueli na akapewa instruction na akatii, akaanza kutabiri. Watu walisema Saulo pia ako katikati ya manabii. Hayo nabii hata tayari imeenda. Saa hii chairman akianza kutabiri hapa na kurecite, kurevive, anasema hii this is too much. Hata chairman. Ai, sasa hii inaonekana wanajifunza. Na chairman sasa hiyo amerecycle hapo ndani ya roho. Anarecycle, anaenda pale nyuma, anakuja akitoa ujumbe. Anasema hapana, hii hapana. Hii kama ni chairman anatoa. Eh? Bwana Yesu ainuliwe. Because watu hawaamini Mungu, wanaamini vitu vingine. You need to believe God can do anything. Can you imagine kuna mzee aliongeleshwa na punda? Anamwambia wewe, nikiurajulia. Unaniuliza nini? Siku zote naishi nikikubeba. Ushaiona nakataa? Hapana. Mbona unaona ule malaika? Jamaa hapo ndio alifunguka macho. Angalia, jamaa ana macho na haoni malaika na upanga. Punda ndio inaona. Inamwangusha chini. Imagine. Sema Bwana nikumbuke.
Nisikawahi kosa macho. Nipe kukuamini. Fungua macho yangu na masikio yangu. Ni shida kubwa kwamba unaweza kuwa uko na macho umekondoa na uoni. Huyo nabii alikuwa amekondoa macho na haoni malaika. Ni kugonga tu funda, kugonga funda, kugonga funda. Finally funga likamwambia, "Niki wewe, ni nini wewe? Siku zote nahisi nikikubeba ndio, miaka hiyo yote ndio. Mbona leo unanipiga? Mbona wewe hutaki kwenda mahali naenda?" Akamwambia, angalia mbele. Haleluya. Na kuombea ufunguliwe macho hata na funda. Ufunguliwe macho hata na funda. Guard your heart. Devil is looking for you every minute. Believe the prophets of the Lord.
Amen.
Believe the prophet of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usije ukachagua unabii. Semanga yeyote anaweza tumiwa. Pastor kama anaweza tumiwa. John wa keyboard anaweza tumiwa toke hapo. Akijinyogonya. Anene mambo ya ajabu hapo. Because we are not, si ati huyu ni special kuliko huyu. It's just a grace. And that grace can move to anyone. Na atumiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Na kwa hivyo be ready to hear the voice of God no matter who is being used.
Yes.
Have eyes to see God, have ears to hear God. Believe Jesus.